Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Mimi ile kitu najua ni ati this ni best yangu meishi kumletea unga ya uji na nini, lakini mambo na bone marrow hiyo sasa muelezee sasa.
Na wewe madam, ulinielezea kuhusu huyu unamjua anakuaje?
Huyu ndio anachinjanga watoto.
Nataka useme huko.
Huyu ndio analetwanga watoto wanachinja na mabeshte yake huko.
Na una uhakika hiyo, uko na evidence ya kutosha?
Hapana, si tuna dealing na nyinyi, si mbona nisikujue na tunafanyanga na Madam Liz pia. Si hata mimi nakujiangia unga.
Na mimi si na afande nimesikia ameuliza ama unanijua ukasema hapana.
Hapana, nakujua.
Unamjua ama umjui? Hebu ongea ukweli.
Namjua. Nakujua.
Na mbona umesema mwanzo haumjui? Mbona unaongea vitu hazieleweki?
Nimesema mwanzo
Si umesema haumjui? Sivyo umeongea kwa statement yako umesema humjui.
Afisa, watu wanajuana, si uliona alituleta kwake?
Sababu wewe umesema haumjui na wewe umenileta kwake. Unaona msana venye ananizungusha, ulisema haumjui. Kaa chini nani?
kubwa. Siwezi fanya kijia ati upige tero kwangu mkubwa.
Wewe kaa chini.
Siwezi kaa chini.
Wewe kaa chini kabisa. Hizi pia umesema ni za watoto, si ndio? Na hii damu inatokea wapi hii? Hii ni nini?
Hiyo sasa labda uulize beshte yangu.
Ni riski. Sasa nimeshangaa mbona tumekuja tukiwa wachache na huku ni riski sana. Wanachinjanga.
Hapa ndani kwa ploti.
Eh.
Wanachinja watu kwa mimi naona hii ploti iko na watu wengi kwani?
Hapana, wanachinjanga kwa hiyo nyumba. Sasa mi
We nani? We. Wacha kuwa na hiyo kelele. Unaenda wapi? Wacha sasa. Sasa nataka nini, si unajua hiyo nyumba vizuri.
Eh.
Sasa kitu nataka ufanye, hebu niangalilie uone kama hiyo mlango imefunguliwa. Na usiende ujionyeshe polepole, kaa kama mwenye unaangalia tu polepole.
Sawa. Sawa.
Najua nani, nimekataza mambo ya kelele. Hapa ni sisi hatujulikani hapa.
Ah, nilikuwa nafikiria hapa hivi kuna njia.
Sasa kama amesema ni huko mwisho, unajua mgaidi ni gaidi. Anaweza kuwa labda hata pengine kuna mahali ametoboa katunda anaangalilia. So unajua ukienda pale una stranger itakuwa ni shida.
Ni kweli.
Naelewa. So wacha kuwa na ile kelele. Hapa tumekuja niachie kazi, sawa?
Unajua msichana anaweza kuwa
Ofisa,
Aha.
anatudanganya.
mlango ni wazi.
Mlango iko wazi.
Eh, mlango iko wazi.
Okay. So nasikia. So nataka tuende mpaka ndani. Naelewa.
Mimi nikuje?
Kukuja
Mimi nikuje huko?
si ndio unasemanga wewe sasa saa hizi ndio unaogopa.
Ah, hapana, mimi siwezi ingia huko.
Na sitaki uingie. Wewe mimi siko na wewe kwa mambo ya
Samaritan, huku ni riski, hata mimi nimeshangaa tumekuja wachache aje ofisa.
Mimi niende huko kama
kamera, wewe kuwa sija kwamba uende nani ndugu yangu. Sawa, sasa fanya hivi, nataka tuende na wewe na tukifika hapo wewe ukiwa na mimi usikuwe na wasiwasi, unasikia?
Mimi ofisa, mi naogopa please. Sawa.
Wewe na madamu wewe cooperate. Tukifika pale nataka tu nionyeshe nyumba ni hii exactly ni hii, si sawa?
Sawa, nitakuonyesha afisa.
Sawa sawa. Hebu tuende.
Afisa, nyumba ni ile pale.
Nyumba ni gani?
Ni ile mlango yenye iko na curtain ya white.
Ile nyumba iko pale. Sawa, twende. Hebu tuende.
Tangulia afisa please.
Yes. Ingia. Okay. Ah, ni aje mkubwa? Kwa salama? Okay. Habari yako bana? Naona umetulia tulia tu. We madam, hebu kuja hapa. Okay. Pita huko. Si leo tumeona tukutembelee, tuone unaendeleaje. Okay, mi naitwa Godfrey na nimekutembelea leo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Paul.
Unaitwa Paul. Jina ingine?
Naitwa Paul.
Aha. Okay. So si tumekuja hapa, kuna issue kidogo tuko nayo. So huyu mwanadada ndiye amekuwa akiniongoza na akaniambia hapa ndo nakaa. Kwa hivyo hapa ndio unatulia, si ndio? Okay. Okay. Sasa madamu, hebu kaa hapo. Kaa chini. Kaa chini hapo. Si nimekwambia kaa chini ni nini? Yeah, so mi nimesema tu nikuje nikuone kidogo, nikujue, kujuana pia ni kitu ya maana. Kwa hivyo unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi hapa kwa kampuni Superform.
Kampuni gani hiyo?
Inaitwa Superform.
Ina deal na nini?
Inadeal na mattress.
Kwa hivyo hapo ndo unafanya. Na hapo umesema unaishi na nani?
Anaishi na beshte yangu mwingine.
Oh, ndo mnafanya pamoja ama kila mtu anafanya kivyake?
Wako kando.
Yeye anafanya kivyake. Okay. Mimi naitwa Godfrey. Mimi ni afisa wa polisi. Na huyu mwanadada venye ako hivi, ako chini ya ulinzi. Vile tunaongea hivi amelala sel. Hawa nilikamata hao jana na kuna kesi ambayo inaendelea na uchunguzi ninafanya. Na huyu sijamshika akiwa peke yake, nimemshika na mwingine anaitwa Liz. Sijui kama unajua Liz.
Ndio najua Liz
Liz unamjua kama nani?
kama beshte yangu
Ubeste wake na yeye inakuwa aina gani hiyo?
kibiashara.
Ndio mnafanya na yeye.
Na biashara naweza piganisha biashara.
Na huyu unamjua pia?
Simjui.
Humjui? Na wewe ulisema unajua huyu? Na unamjua lakini hakujui. Okay. So kuna hiyo kesi nakwambia, huyo Liz ameshtakiwa na makosa kama mbili tatu. Kitu cha kwanza ameshtakiwa akiwa anauza hizi vitu zinaitwa, yani alikuwa anauza uji kulingana na vile statement inaelezea.
Ndio.
Alikuwa anauza uji na kuna hizi inaitwa aje, hizi inaitwa bone, ikasemekana kwa hiyo message kuna vitu zinaitwa bone marrow. Na katika ile hali ya uchunguzi wangu huyu ndiye akanielekeza na ndio maana nimefika hapa kwako.
Sasa hapa kuna kitu kama hiyo. Hata ni makosa labda umekosea nyumba. Mimi sina hiyo story ya maneno kama hiyo, unasema uji na kwa bone marrow. Mambo na watoto. Hapana.
Ningeomba kidogo tuambie kile unajua. Acha nimwekee hiyo microphone ndio tuelezee kile ambacho.
Mimi ile kitu najua ni ati Liz ni beshte yangu, meishi kumletea unga ya uji na nini, lakini mambo na bone marrow hiyo sasa muelezee sasa.
Si tuna dealing na nyinyi, si mbona nisikujue na tunafanyanga na Madam Liz pia. Si hata mimi nakujiangia unga.
Na mimi si na afande nimesikia ameuliza ama unanijua ukasema hapana.
Naitwa John, umesema ni John?
Naitwa Paul.
Paul. Okay. So Paul, venye mimi niko hapa, vile nimekuambia mimi ni afisa wa polisi na kama uchunguzi wangu, kulingana na uchunguzi wangu, nafikiria tumeongea, umesema wewe haujui chochote, sivyo ndio umesema?
Ndio. Chochote ndio.
So kwa wakati huu nikiwa hapa kama mimi afisa wa polisi, ni lazima nitataka kujua kila kitu hapa kwako. Nitafanya uchunguzi wangu niangalie kila kitu. So kama umesema,
Lakini kwangu sasa afande, kwangu huwezi fanya tero hivi hivi, sababu utakuja na barua ya kufanya tero kwangu.
na ndio nakwambia nisikize ndugu yangu, nisikize vizuri, sijakuja vita, kitu ya kwanza nielewe vizuri, si ndio?
Ndio.
Wewe ni mwanaume kama mimi, na ndio ili evidence ionekane kwamba haujafanya chochote.
Kweli.
Sifikiri kama itakuwa ni ngumu kuniruhusu nifanye nini, na siulizi ruhusa, lakini ninaangalia, naelewa sababu umesema haujafanya chochote.
Kweli. Kweli. Kweli.
So wacha nifanye kazi ya polisi na niende.
Ndio.
Kama italazimu niende, nitaenda. Hapa ni kwako, siendi na nyumba yako.
Kweli.
Mimi ninaangalia kile ninaangalia na ninaondoka.
Naangalia. Kweli.
Ni sawa?
Sawa sawa.
Sema kuna watoto kidogo na sielewi ni kwa nini. Hii ni nini ndugu yangu? Hii ni nini?
Hiyo ni mafuta.
Ha?
Hiyo ni mafuta ya kupika.
Mafuta ya kupika na kaanga hivi? Mafuta ya kupika na kaanga hivi?
Hiyo ni mafuta ya kupika hiyo.
Inapika nini?
Hiyo. Ni vile tu imenini na maji, hiyo ni ya
Ya nini? Umesema ni vile na maji na hii ni mitungi ya kuweka maji ya kunywa ama inakuanga nini ndani?
maji ya kunywa.
Ha?
Bro, nataka uongee, si ati nataka nijiongeleshe peke yangu. Nakuuliza swali unanijibu.
Na sasa afande wewe unaporapora kwangu aje bana? Eh?
Wewe tulia.
Eh?
Hapa.
Hiyo ni omo hiyo.
Sasa ni omo tena imekuwa mafuta nani?
Hiyo iko nini? Hiyo ni omo.
Si umeniambia ni mafuta?
Hapana, hiyo si mafuta, hii ni omo ilikuwa inatengenezwa.
Haya, kaa chini, nataka nifanye research.
Mimi sikai chini mkubwa.
Kaa chini nani?
Siwezi fanya kijia ati upige tero kwangu mkubwa.
Wewe kaa chini.
Siwezi kaa chini.
Wewe kaa chini kabisa. Hizi pia umesema ni za watoto, si ndio? Na hii damu inatokea wapi hii? Hii ni nini?
Hiyo sasa labda uulize best yangu.
Sasa nauliza best yako na ni wewe nimepata best yako, mimi namjua.
Sasa labda umuulize, umpigie simu.
Sasa nampigia simu namjua. Ndugu yangu, tuheshimiane, wacha kukua na kiburi, sawa?
Hapana mkubwa, lazima nikuwe na kiburi.
Nimekwambia wacha kukua na kiburi.
Si kiburi.
Sasa ukiniambia niulize best yako, mimi najua best yako na wewe ndiye nimekupata hata saa hizi.
Hapana, sasa wewe labda umuulize, mimi najua nimeingia saa hii.
Nimekupata saa hata namba yako sina, namuuliza aje?
Labda uwaulize sasa wametoka kwa kazi, wakitoka kazi waulize.
Hii imefanyika na unakaa kwa hii nyumba hii ikiwa hapa. Si hii inakaa hivi hivi na uko hapa. Si uko hapa na hivi vitu ziko hapa kwa nyumba.
Najua labda tuingie masaa moja. Ninaingia kazi usiku au naingia wanaenda mchana.
Ndugu yangu, tumekwambia tuheshimiane, wacha kukua na kiburi, sawa?
No, si kaina kiburi.
Ndio nakuuliza, unajua venye unanijibu, nisikize, venye unanijibu unaongea kama kuna kama madharau fulani hivi, si ndio?
Unajua ukipiga tero. Si madharau.
Sasa ni nini unaongea? Kwa nini ukuwe na madharau wakati nakuuliza?
Hapana, usipige tero kwangu tena hivyo sababu hii nyumba ni ya watu wengi.
Wewe unakuuliza swali, wewe ndio uko hapa, si ndio? Hao mabesta yako unaongea, mimi sijawaona.
Unaona watakuja wakitokea kazi.
Si ni kweli? Sijawaona na sijui wako wapi. Alafu sasa mimi nakuuliza swali unaniambia niwaulize. Hiyo ni maswali gani unaniuliza?
Sasa nakwambia utoke uende, utoke kwangu uende.
Hiyo ni